Kitu kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunapotokea ufadhili au michango, muwe mstari wa mbele, msaidie kazi ya Mungu kuendelea. Lakini kunapotokea uonevu, kunapotokea changamoto, mtoe ulinzi na utetezi. Hii ni wajibu wenu katika utawala bora. Lakini pia kusaidia kutengeneza miundombinu. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wa serikali tunawategemea kwamba kutengeneza miundombinu mahali ambapo pana taasisi za kidini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunakuja, nimefika tu hapa nikaonyeshwa kanisa ni hilo hapo, lakini tukaendelea kwenda hivi, tukaendelea kwenda, tukaenda kukunjia huko. Sasa nikawa najiuliza kwamba kwa nini tusingekata hapa? Hili ni swali la diwani na mwenyekiti. Kwa nini kanisa kubwa kama hili, taasisi kama hii isitengenezewe njia hapa? Sijui ni kidaraja, sijui derefti, sijui ni diwani. Kwa nini tuzunguke mpaka huko? Mwenyekiti. Haleluya, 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 haleluya. Kama maduka ya watu tu binafsi yanawekewa ka nini, ka mchepuko, kanisa. Huu ni wajibu wenu watu wa Mungu kama viongozi wa serikali kwamba mwaka ujao majira kama haya tutakaporudi tena kutembelea Nyaruyeye diwani, tunaomba tusizunguke tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema kwamba pande mbili zinaweza kuleta utawala bora. Upande wa pili ni wa Wakristo, ni wa kanisa lenyewe, kwamba sisi wajibu wetu ni kuendelea kuwatia moyo watawala, watu wa serikali, ni kuendelea kwa kweli kuwabariki kwa mambo mbalimbali ambayo yako kanisani. Tusomeni waraka wa kwanza wa Timotheo. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike.